Kitu gani ambacho hautakisahau katika career kama dancer? Najua ni swali inahitaji muda kidogo, lakini kwa haraka haraka kama ukiweza kukumbuka kibaya au kizuri chochote.
Kitu ambacho sitokisahau. Okay. Unajua sisi tushai kulala je polisi.
Nipe hiyo story. Si ndio ilikuwa Arusha hii?
Arusha.
Ilikuwaje hiyo story?
Ulisikia hiyo?
Yeah, naifahamu.
Si tulilala polisi unajua kwa sababu ya Diamond. Tulilala polisi.
Aliwahi kuigusia Mose Iyobo kwenye issue kipindi kile Diamond juzi tu hapa alipomweka Wema kwenye caption kwenye hii ngoma ya juzi hapa. Akaandika kusababisha tukalala polisi. So nadhani wewe ndio utatueleza vizuri.
Yes. Yes, sasa ile sisi bwana tulitangulia kwenye show. Tulitangulia kwenye show kama kawaida, unajua promoter akishatoa advance yake anataka aone angalau na wewe umeonesha advance yako. Unapeleka watu. Sasa sisi tukawa tunatangulia kwenye show, tunaenda. Hiyo ndio kuna utaratibu wa hivyo. Kwa hiyo siku moja kabla sisi tukaenda eneo la tukio. Kwa promoter kashatuona na tu hold sasa. Ametuweka kwenye hoteli nini, tumetulia.
Ndio kama rehani.
Kama sisi kama rehani hapo kashapewa advance muda huo. Kwa hiyo ikafika muda unakaribia na tuseme ilikuwa PA. Anamwambia uko wapi? Chibu anamdanganya. Sio nimefanya hivi, sio ndege imeniacha, kumbe sio ndege imemwacha. Kumbe yuko
Na bibie. Yuko na Sepenga.
Yes, kumbe muda huo sasa yuko na shemeji. Yes, sasa sisi
Arusha au hajaja kabisa?
Arusha hiyo.
Aha.
Sasa imefika muda wa show kabisa ule, unajua ile siku inayofuata sasa ndio siku ya show ile. Mchana tunawasiliana naye, bro, umetoka? Mimi nimetoka, nakwambia hapo masaa matatu tu hapo. Saa 12 anatuambia saa 12 nyinyi jiandaeni, naambia nyinyi vaeni. Kumbe yani hata wazo la kusema kwamba huyu jamaa anakuja, yeye mwenyewe hana, yani kama alishaamua kwamba asije sijui wala si vipi. Tumevaa nguo nakwambia nyinyi vaeni, mimi nikifika moja kwa moja tunakutana jukwaani. Yaani nyinyi vaeni, mimi nikifika hapo siulizi. Poa, tumevaa nguo tumetulia. Tushavaa sare nakwambia. Promoter sasa kule si imefika saa 6 watu sasa wanaanza kuleta fujo.
Kwa wapi?
Watu wanaona wamepigwa, kumbe watu wanaibiwagwa. Wanaambiwa kuna msanii afu msanii hamna. Kwa hiyo watu wakaanza kuona sasa sisi tumeibiwa hapa. Wakaanza na DJ kwanza, kabla mambo hayajabadilika DJ akapigwa sana.
I see.
Wakavunja vunja vioo, maana ule ukumbi ulikuwa vioo triple A. Ulikuwa vioo ule, wakavunja vunja vioo. Kwa defender ikaja pale. Sasa sisi yule promoter ili mradi ajisalimishe roho yake, akaja kutufuata sisi hotelini. Akatupeleka kwenye show. Anatupeleka kwenye show, anatuambiaje tuanze intro. Ile intro kama tunacheza. Alafu tukifanya kama tunacheza afu nyimbo izime. Ikizima afu mmoja achukue maiki atangaze, jamani msanii wetu amepata ajali. Kwa hiyo show leo haitofanyika, tunaomba lazima mje kesho.
I see.
Sasa tulipofika tu pale, yani tulipofika tu kwanza pale tukamkuta ni mdada, unajua Arusha.
Hiyo mbona iko hatari?
Arusha nakwambia ni wadada tu wamechanganyikiwa. Tumekuta tu ni mdada tu ameshikwa na watu watatu, yani analeta fujo nzito.
I see.
Bouncer watatu wamemshika mdada na hawamwezi. Sasa tunachungulia hivi ndani vioo vimevunjwa vunjwa, yani kule kila mtu nakwambia watu wengine wanagawana, wanachukua simu maana ya DJ yale manini.
I see.
Watu wengine wanalisogeza speaker wanataka kuondoka nalo. Sasa kuna jamaa akamwambia yule jamaa yule promoter. Yule promoter akachanganyikiwa, yani so kwamba alikuwa anafanya vile kwa akili yake amechanganyikiwa.
Yeah.
Akamwambia wewe sikiliza, unajua wakienda pale wanauliwa. Aliposema hivyo kwanza nywele zangu zikasimama. Nikaona hey, kumbe mpaka kuuliwa tena.
Ah, hapana.
Tumeiba, tumefanyaje jamani? Mambo ya burudani tu mpaka mtu anakufa.
Yeah.
Akaona, unajua ukipeleka pale jukwani, wakifika tu jukwani hakuna atakayewasikiliza, watauliwa.
I see.
Aliposema watauliwa pale mimi mwenyewe kwanza nikarudi nyuma. Sasa kwa sababu tulivaa nguo nyeupe, nikaenda kwa jamaa wanachoma mishikaki wale. Nikawa nimechukua kofia ile na mimi nikawa nachoma mishikaki. Nachoma mishikaki, nakwambia fujo inafanyika hapo, mimi niko hapa nachoma mishikaki. Mmoja akarudi mpaka kwenye parking, akaingia kwenye gari tulokuja nayo, akaingia kama amejificha. Wamelala hivi kwenye gari, wamelala hivi. Yani ukipita hivi kwenye gari unaona hamna watu.
I see.
Hamna watu.
Lakini ukweli wa watu hapo ndani ya gari wamelala. Mimi nikawa nachoma mishikaki, nakwambia nimekaa nachoma mishikaki. Naangalia ile fujo yote, lakini natetemeka, naogopa
Mishikaki unachoma kwa wasiwasi.
mtu asije akasema huyu hapa, naogopa. Ndio hivyo. Kwa hiyo jamaa akaja akatuchukua. Defender pale ilipokuja sasa, wao jamaa wako zako wako wapi? Ah, huko. Tukapelekwa pale, tukapelekwa polisi, tukalala polisi mpaka kesho yake polisi ndio promoter bado anatungangania tusiondoke.
I see.
Polisi sasa akawauliza. Akaulizwa promoter, wewe mkataba umesaini na nani? Na Diamond.
Si unapajua kwake, si una information zake zote. Kwa nini unang'ang'ania hawa wabaki? Hawa wahusiki, hawa ni madansa tu. Waachie waondoke. Polisi waliwaambia hivyo. Basi yule jamaa kweli tukachua tukaondoka. Tunaondoka tumefika njiani, jamaa kweli katufukuzia na gari tena. Na polisi wengine wapya.
I see.
Yaani sio kituo kile tulichopelekwa.
Kingine si ana connection.
Ana connection kituo pale, polisi wengine wapya. Tukafika gari kapigwa mkono pap, tukasimama. Kuna vijana wako ndani wanatoroka. Wale abiria mwe ndani wote wale walikuwa kwa upande wetu. Wewe promoter, sio nini? Yaani baada ya kuhadisia yule polisi alisimama pale akahadisia, bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki.
Oh yeah.
Sasa kuna mama mmoja alikuwa ndo huyo Asumani mama yake. Ya. Akasema mama ndo akaanza kusimama yeye. Wewe mkataba umesaini na nani? Wakaanza kumhoji sasa yule jamaa. Hao wanahusika nini? Sasa abiria wote wale ndani, wao wahusiki, sio nini nini. Basi polisi wakasema basi hao wache waondoke. Ndio tukapona. Hiyo ya kwanza ujue. Ya pili tena Babati.
Iye hatujamaliza kwanza. Diamond mkampata saa ngapi na akasemaje? Akawapa kisingizio gani?
Alikuwa yani yule jamaa kwa kifupi mwenyewe alikuwa anajua kashaharibu. Kwa hiyo alikuwa anataka tu tufike salama kwanza, alafu ndo tukae tuzungumze. Kwa hiyo mawasiliano yake yalikuwa mmefika wapi? Sisi hapa tuko sehemu fulani fulani.
Kakata simu.
Nimemtumia na nini hela hapo mmekula? Yaani ya hivyo. Hamna ile sijui mimi bwana nimepata tatizo hili, hamna hivyo. Kwa hiyo sisi tulipofika pale bwana tunamuuliza nini tatizo? Anatudanganya, unajua ndege sijui imefanyeje, sijui vitu gani. Sasa tulipokaa tulipopoteza poteza muda ndo akaja kutuambia ukweli bwana, ile sio ndege bwana jamani, mapenzi ndugu zangu. Mapenzi amenishika ndugu zangu. Tukamwambia haya bwana.
Ehe, Babati hiyo.
Hiyo nyingine Babati, mdada huyo huyo unajua.
Mdada upi?
Huyo huyo shemeji yetu.
Wema.
Ah, okay, Wema tena. Ehe.
Babati hiyo. Tena Chibu alikuwa ashachukua hela tena tumetangulia tena. Tumefanya tena kosa lile la mwanzo. Kwa hiyo safari hii sasa hiyo tulipambana hii tusilale polisi.
Ehe.
Tumefika pale kule mpaka muda ule saa 12 nafika napigiwa simu. Bwana uko wapi? Bado sijatoka. Tukaona huyu anatufanyia kama mwanzo. Sasa tulichokifanya sisi tukahama ile hoteli. Yaani sisi tukabeba vitu vyote tukahama hoteli tukahamia. Yaani tumehama chumba. Hoteli ni ile moja. Tumeona kuna vyumba vingine viko wazi havina watu.
Mkama chumba.
Kwa hiyo yule promoter si anajua vyumba hivi hapa ndio nilipoweka watu wangu.
Yeah.
Tukahama wote tukachukua vitu vyetu tukahamia chumba kingine. Promoter kaja saa 6. Wako humu ndani, mimi nawachukua sijui nini anaongea, sisi tunamsikiliza, tumekaa kimya. Tunamsikiliza. Kwa bahati mbaya kuna yule rafiki yetu anaitwa Dumi. Kuna kipindi alikuwa kafanana sana na Diamond yule Dumi.
Ah.
Kafanana sana na Diamond. Aliulizwa yeye alienda kwenye show kwanza kwenda kuangalia je, maana tulimwambia kaenda kuangalia upepo je kama kule kama siku ile au vipi?
Kuangalia upepo.
Akawa ameenda kwenye show kule, ameenda kuangalia amekuta pamechafuka nakwambia. Yaani watu sio bodaboda sio nani. Diamond katuibia. Unaona hawasemi sio nani, Diamond katuibia. Sasa alipomuona tu hivi, huyu hapa mmoja wapo.
Huyu hapa.
Akawaambia nani mnamuongelea? Akamwambia Diamond, Diamond ndo nani? Anaanza kuwauliza. Yaani anawauliza Diamond ndo nani? Simjui mimi Diamond. Wewe Diamond umjui Diamond sio dancer Diamond. Mimi dancer Diamond. Wewe tuheshimiane, anaanza kumwambia. Anaanza kumwambia yule mwananchi, wewe tuheshimiane, usiniambie mimi dancer. Mimi unafanana mimi dancer Diamond. Mbona mnafanana? Nafanana na nani? Anaanza alimkazia. Basi akarudi kule akatuambia jamani huko pamechafuka na promoter yule anatoka kule anakuja kutufuata.
I see.
Tukatoka ndo tukahamia chumba kingine. Sasa tukawa tumehamia, promoter amekuja na watu. Niliwacha humu. Hawa jamaa watakuwa matapeli hawa. Tunamsikia tu kila kitu anaongea tunamsikia. Si asubuhi kwenye basi letu tukaondoka.
Show ya kufanyika.
Show haikufanyika tena. Ila hiyo hatukwenda polisi, hiyo tulipambana.
Diamond anasemaje?
Tulihama usiku kwanza hoteli ile, yani wale jamaa walivyoondoka usiku ile tukatoka, tukahama kabisa hoteli, tukaenda hoteli nyingine.
Ah, mkahama kabisa na hoteli. Ye Diamond yuko Babati ama hajaenda kabisa?
Akufika Babati ana kwenda kabisa. Na kwa mapenzi yalikuwa yanamchanganya muda huo. Muda huo yani dai se. Ilikuwa sio mchezo.
Interesting sana. Hiki ni kitu ambacho Diamond mwenyewe alikiri kwamba enzi hizo wako na Wema alikuwa anajifungia na bibie mapenzi kama yote.
Yeah.
Hatari sana. Naona kuna vitu vingi sana Ima angeweza kutusimulia hapa, lakini tutatafuta siku nyingine tena.
Yeah.
Lakini nimefurahi sana, kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu vilivyoendelea, lakini ambacho nimejifunza kutoka kwake, yuko loyal, au sio? Na pengine ndio maana nikasema inaweza ikatokea siku moja Diamond Platnumz akampa offer ya kitu kingine, kwa sababu sasa hivi ni msomi, ni mhasibu, au sio?
Yes. Yeah.
So way forward, nini kinachofuata baada ya hapa? Umemaliza chuo, Uko na Monyo Gang, nini ambacho kina what's the plan?
Sasa hivi kwanza nataka ni relax kidogo. Unajua elimu, yes, elimu ilikuwa kidogo da mpaka kuna muda itakayenitoe duniani.
Oh, okay. Umeenda resi sana. Unataka ku give up, eh?
Si mchezo.
Mm.
Shule sio rahisi.
Elimu ilikuwa ngumu sana kwa sababu tunajua tumeanza watu wengi sana kusoma mpaka unaona watu wanapungua na marafiki zako kabisa unawajua wanapungua wanapungua mpaka mnabaki wachache.
Oh. Yeah, na mahesabu hatari.
Account sio mchezo.
Kabisa.
Kwa hiyo elimu imenipeleka puta sana, nachelewa kulala, nawahi kuamka.
Mm.
Na siendi mazoezini, labda unaweza ukaambiwa bwana kuna kitu fulani sifiki. Yaani mambo mengi niko yananipita na nini. Kwa hiyo sasa hivi nataka ni relax kidogo. Nitulie, nitengeneze akili yangu ikae sawa ili nijue nafanyaje. Kwa sasa hivi bado, yeah.
Okay. Mahafali yalikuwa lini?
Last week.
Okay, kwa hiyo ni fresh kabisa yani.
Yeah, fresh kabisa.
Niona joho lile.
Je, umeliona?
Umehitimu pia?
Yeah, nimehitimu na Ima kama nilivyosema mwanzo.
Okay.
Yaani nikizungumza urafiki na Ima, Ima atachelewa kwenye mtihani, mimi ndo nitampigia simu na mimi ndo nitamwekea siti.
Mhm. Yeah. Oh.
Ima njoo kae hapa. Ima hatahudhuria darasani labda kutokana na kipengele ameenda kwa brother Chibu.
Mm.
Mimi ndo ambaye nitamwambia Ima njoo kaa chini, Ima njoo tusome hapa.
Okay.
Nitamfundisha Ima, Ima akiwepo. Yaani tulikuwa ni watu ambao tuko karibu sana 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 sana.
Mpaka nilimpromise kwamba joo langu nabii na yeye alivae.
Na
Joho lako.
Joo langu mimi nabii na yeye alivae.
yaani nivae majoho mawili at once.
Ah, okay, yeah.
Yeah. Na kitu kingine Ima amesema, amezungumzia swala la kurelax. Actually kurelax kwa kupumzisha akili kama hivyo, lakini pia tupo mbioni kuweka project za Monyo Gang.
Yeah. Okay.
Tuhakikishe Monyo Gang inasonga mbele. Kwa nini tunafanya hivyo?
Mm.
Tunaamini kwamba kupitia Monyo Gang sisi binafsi tunaweza tukajiajiri pia. Mimi nilishawahi kumwambiaga Ima, nikamwambia Ima nasoma kwa sababu wazazi pia wanahitaji mimi nisome, alafu nahitaji nifike somewhere else.
Mm.
Lakini natamani niwe katika sehemu fulani hivi ambayo haihusiani na masuala yangu ya shule. Kwa sababu hichi kitu ambacho kinachoitwa entertainment mimi ndio kitu ambacho nakipenda.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nini tusifanye entertainment? Tulikaa siku moja chini tukaschedule ratiba nzuri sana ya kufanya vitu fulani hivi katika universities. Unaona? Lakini hatukufanikiwa kulingana na support.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia sasa Ima, hii ndo fursa yetu ambayo sisi tumeipata. Kupitia Monyo Gang tunaweza tukaandaa project nyingi kufikia malengo yetu. Kuna kazi ambazo tumefanya baadhi ya wasanii. Tumefanya kazi na Diamond Platnumz, nyimbo ya Layala, sawa, Mbosso tumefanya naye kazi, then Shusha ile.
Okay. Kumefanya naye kazi kwenye upande wa choreography, si ndio?
Yeah,
Yeah.
Okay.
ile kama ulivyoona wale vijana wanaofanya hivyo wale, exactly.
Okay, nyinyi mmeshiriki pa.
Yeah, wale ni Monyo Gang.
Okay, nice.
Pia Shusha ya kina Baba Levo na Diamond, yeah, kuna vijana wetu baadhi pale.
Mm.
Then Madii pia Vua Wigi kama ulishawahi kuisikia.
Okay.
Umeona, hizo ni kazi ambazo tumebahatika kufanya. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi nyingi sana ambazo zitufikishe malengo ambayo tunahitaji. Ila changamoto tunayoipata kubwa vifaa.
Mhm.
Vifaa ndo changamoto kubwa sana, then na support. Kwa hiyo tukipata support tunaamini kwamba kazi zetu zinaweza zikafika mbali, then tukapata income na vijana nao wanaweza kufaidika kupitia hicho kitu.
Alright.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kumwambia mtu service yetu ama huduma zetu ni hizi, ni nini exactly ili mtu aelewe? Maana mwingine anaweza kahisi kwamba ni kwa ajili tu ya kufundisha ama kuonekana kwenye video, kufundisha watu watakaocheza kwenye video ama madansa watakaotumika, kumbe labda hata corporate wanaweza wakawatumia.
Okay.
Yeah.
Nianze kuzungumza then na CEO ataenda kuzungumza. Ima ni CEO.
Oh, CEO, nipe mkono.
Yeah. This is our CEO. Yeah. Ima ni CEO, mimi ni manager kama nilivyojitambulisha mwanzo.
Okay.
Then kuna rafiki yetu mwingine ambaye ana mawazo chanya sana yule bwana.
Mhm. Oh, nice.
I do appreciate him.
Okay.
Anaitwa Jonathan Patrick. Leo hayupo. Kwa upande wangu mimi nikianza kuzungumzia vitu ambavyo tunavihitaji ili Monyo Gang iweze kusonga mbele. Dancing inahitaji kuvaa.
Mm.
Sawa? Dancing pia inahitaji vifaa. Sawa? Kwa hiyo ndo lengo kubwa ambalo tunaweza tukafikia malengo. Tukimvalisha dansi vizuri then tukapata vifaa vile vya yeye kuonekana vizuri, maana yake tunaweza tukaitangaza kazi.
Mm. Okay.
Na tukiachana na hivyo, mfano Monyo Gang pia wanaweza wanafanya kazi za nanili Yani ya maharusi, alafu wanakuwa na wale vijana ambao wanaingia, we do such a thing as. Umeona? Ili mradi tu tupate vijana nao waweze kupata 200, 300, mambo yaweze kwenda.
Sure.
Kwa hiyo sio hapo anaweza akazungumzia vifaa gani ambavyo tunahitaji zaidi, kwa sababu mara nyingi yeye yupo sana na vijana kuliko mimi.
Oh, yeah.
Yep.
Wewe ni mtu wa management.
Yeah, exactly.
Nafikiri kama nimekuelewa vizuri ulikuwa unataka tuseme tunaofa nini?
Yeah, service.
Okay.
Yeah, tunaofa nini yani ukiachana na dance tu kama dance.
Yeah. Yeah.
Unajua tu wakati tuna create ile group la Monyo Gang tulikuwa tunafikiria siku moja, kwa sababu unajua dance imekuwa ni kitu cha kawaida sana, yani watu wanakichukuliaga kama kitu cha local, yani tunataka tufanye vitu ambavyo tunaacha legacy kwa vizazi vingine vinavyokuja na vinavyokuja. Umeshazoea kama ukikaa sebuleni kwako unaangalia TV unaona tu wasanii wanaimba na nini. Sasa tunataka ukikaa sebuleni kwako unaangalia TV unakuta kuna nyimbo inapigwa ya dansi tupu ambayo wenzetu tayari washaanza kufanya huko. Dansi tupu mtu anacheza ni nyimbo ya msanii na ni official nyimbo.
Okay.
Dansi tupu mtu anafanya, msanii atokee anaimba, atokee anafanya nini. Au ukuta beat kama beat, dancer ana perform mpaka mwisho. Yeah, yani tunataka tufanye kitu ambacho tunataka kwanza, kwa kifupi tuna program za kutengeneza matangazo tofauti tofauti.
Oh, okay.
Yaani ndo kwa sababu umeniuliza
Service zenu.
tuna program za kutengeneza matangazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama kuna wadau wanaweza kutushika mkono, wanahitaji kufanya matangazo, wanahitaji kufanya performance mbalimbali.
Kama kuna kampuni na launch product
Ina launch
Exactly.
fulani,
Yep.
product, yes.
inahitaji dancers kuchangamsha, zote mnapiga hizo.
Dances, yeah. Zote hizo tunafanya, na lengo kubwa ni kwamba kama nilivyokuambia bro, dance watu wanatokea kwenye maisha magumu sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu mpaka kufikia pale ambapo anatakiwa afike inakuwa ni ngumu mpaka apate support kutoka kwa watu ambao kidogo wamesogea.
Okay.
So tumeona tuwasaidie hawa vijana na kikundi cha vijana wengi. Aliposema vijana 30 ni vijana wengi yani,
Wengi, yeah.
Sana.
yeah. Kwa hiyo tunajaribu kuwasupport na wao angalau waachane na zile tabia za yani unakuta kuna muda kijana mdogo tunamkuta anafanya vitu vya ajabu. Anavuta, analewa, anafanyaje, yani tayari kashakata tamaa ya future yake. Sasa sisi tunataka kumpush yule mtu aoneshe kile kipaji chake alichonacho, akiachana na mambo mengine ambayo anayafanya. Afanye kitu hiki ambacho apite njia hii ambayo kama sisi tulivyosaidiwa tukapita njia hii tukaachana na mambo mengine. Kwa hiyo na yeye pia tunataka tumsaidie apite njia hii. Yeah, hiyo ndo, hayo ndo malengo makuu.
Okay.
Yeah.
Okay, naona ni big plans kabisa. All the best. Nimeahidi kwamba tutakuwa na interview nyingine tena, basically ataifanya Chris, ambapo ataenda kuwatembelea, Twanga sehemu ili pia muone Monyo Gang, mzijue sura zao, wako kina nani, wanafanyaje,
Okay.
Yes.
matarajio yao na vitu kama hivyo. So expect hiyo siku nyingine, lakini leo nilikuwa naongea na CEO mwenyewe, au sio?
Yeah.
Na kumpongeza kwa jitihada zake, amefanikiwa kupata degree sasa hivi na ni inspiration kwa watu wengine pia ambao sio dancers tu, kuna wasanii, kuna wabunifu na nini, kwamba kumbe unaweza ukawa unafanya sanaa yako lakini bado ukikaza katika elimu unapata degree yako na baadaye unaweza ukafanya vitu vikubwa zaidi. Na elimu kama zenu bana, sio lazima uajiriwe, unaweza ikakusaidia wewe kuboresha hii initiative ambayo umeanzisha au kampuni yako ikawa inafanya kazi kwa weledi zaidi,
Exactly. Sahihi.
Yeah, sure.
Sahihi, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
au sio? So elimu inakusaidia kwa mtazamo huo, hata pia tu exposure, jinsi unavyofikiria mambo yako yanaenda kisomi kwa sababu umesoma,
Sahihi,
Yeah.
au sio?
sahihi, sahihi.
Yeah.
So shukran sana kwa kuja hapa na kila la heri. Na hii ndio interview ya kwanza tangu umalize chuo, na wewe sio mtu wa kuongea ongea sana kwenye interview by the way.
Kabisa. Mimi sio mtu wa kuongea popote yani.
Yeah.
Mimi mtu wa kutulia tu.
Unaona, eh? So I think hii ni exclusive ambayo hata wale ambao mlikuwa mnamfahamu Emma leo mmemuona katika mtazamo mwingine kwamba ni mtu anajielewa na ana focus kubwa. Na thanks manager bwana kwa urafiki wenu, na naona kwamba ikombinenga hii itafanya vitu vikubwa sana,
Asante. Asante sana, asante sana.
Shukran sana bro.
au sio?
Kingine kabla hujafunga samani, mimi nilikuwa naomba support kwa wadau, mdau yoyote ambaye ataguswa na sisi kusaidia vijana, kwa sababu sisi tunachofanya tunasaidia vijana ili waondokane na zile tabia ambazo tofauti ziende katika tabia ambazo ziko katika mstari wa jamii.
Karibu. Yeah.
Kwa hiyo mdau yoyote ambaye ataguswa kupitia sisi vijana wa Monyo Gang wapo wanahitaji support ya watu. Kwa Kwa hiyo njoo kwetu sisi utugee support ili tuweze kusongesha vijana waweze kumove.
Okay.
Ukiachana na hivyo, Monyo Gang pia kuna watu ambao wanaimba. Sawa, kuna jamaa mmoja ana rap ambaye tumemaliza naye, tunamuita Pala.
Okay.
Sawa, anaimba vizuri sana, lakini yupo pale hana support. Umeona? Kwa hiyo ukiachana na hivyo pia mavyuoni kuna talents tofauti tofauti. Mfano pale uhasibu tumepata bahati, tuna huyu dogo Lord Music.
Ah, anasoma pale.
Lord Music mimi ni mdogo wangu wa chuo, amekuja pale, mimi ndo nimempokea, usajili nimemfanyia mimi mwanzo mwisho.
Oh.
Ukiachana hivyo kuna wale wakina Rapture. Sawa? Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wana vipaji kama hivyo ila wanaitumiaje ile fursa?
Yeah, Rapture, yeah. Okay.
Support ya wadau. Kwa hiyo njoo utusupport Monyo Gang, tupo na tutafanya kweli, yani hatubahatishi kazi yetu.
Na njia nzuri ya kuwasiliana na nyinyi social media yako Emma pamoja na Monyo Gang, kama ipo Instagram wanawapataje?
Mimi binafsi natumia Emma Platnumz, Emma Plat, E M A E A E M M A underscore P L A T, Emma Plat, au unaweza kuandika Uncle Monyo ukanipata. Lakini pia tunayo social media account ya Instagram ya Monyo Gang. Unaandika Monyo, unaacha nafasi, unaandika Gang, unaipata pale Monyo Gang, YouTube, wapi kote huko.
Okay.
Yes.
So fanya hivyo na kushukuru sana ambao umekuwa nasi. Niko na Emma. Nani kweli?
Jina langu Abubakari. Yeah.
Abubakari ambaye ni partner manager mshikaji wa Emma. Asante sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.